Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mama Kanisa anapoadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Tafakari yetu inaongozwa na Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi ya 56. Tuisikilize. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, Mungu alipenda mwanaye Yesu Kristo kutujia katika hali ya ubinadamu, hivyo akamchagua kwa upendeleo Bikira Maria aweze kutimiza lengo hilo. Mungu alimteua Maria kuwa mama wa mwanaye kabla hajazaliwa na kumkingia dhambi ya asili. Maria aliitikia wito wa Mungu na kusema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Haikutosha, Maria alitambua upendeleo wa Mwenyezi Mungu kwake, na hivyo akapokea jambo hili kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani, kama tulivyosikia katika Injili, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 49. Ndugu zangu, yapo mambo mengi tunajaliwa katika maisha yetu ya hapa duniani, si kwa sababu tunastahili, ila tu kwa sababu tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Wapo ambao tumejaliwa afya njema, wengine akili nzuri, wengine watoto wenye uwezo, wengine utajiri wa mali na kadhalika na kadhalika. Wapendwa, swali la kujiuliza ni kwamba hayo tunayojaliwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu tunayapokeaje? Tunayatumiaje? Na zaidi ya hayo, tunajionaje miongoni mwa wenzetu ambao hawajajaliwa kama sisi? Sio kwamba mali zetu wengine tunazitumia kwa wanyanyasa wenzetu, au akili zetu wengine tunazitumia kwa dharau wenzetu, au afya tuliyojaliwa wakati mwingine tunajiona kuwa hatutaonja mauti na kupelekea kumsahau Mungu aliyetujalia afya hiyo. Wengine kanisani siku hizi tunaenda kwa sababu tuna shida. Tukiwa tumefanikiwa kwetu, Mungu hana nafasi. Tunavipa kipaumbele vitu vya kidunia ambavyo navyo katujalia Mwenyezi Mungu. Lakini Maria licha ya kupendelewa kuliko wanawake wote, hakuna sehemu alionekana akiwadharau akina mama wengine. Nisijue akina mama wa siku hizi wanachukulianaje pale wanapozidiana katika hali fulani fulani. Maria alipokea zawadi hiyo kwa unyenyekevu mkubwa sana hadi kufikia tuzo ya kupewa kupalizwa mbinguni Mwili na roho. Alijiona amejaliwa kwa upendeleo na akawa tayari kupokea si kwa kujitamba, ila kwa moyo wa unyenyekevu. Hivyo wapendwa watazamaji, tujifunze kutoka kwa mama yetu Bikira Maria yale ambayo tumejaliwa katika maisha yetu, yatusaidie kuwa watu wa shukurani na tuweze kuwa wanyenyekevu na kuyatumia vyema kuwasaidia wenzetu ambao hakujaliwa kama sisi kwa manufaa ya kimwili na kiroho. Tuombe neema ya Mungu atusaidie kupitia maombezi ya Bikira Maria tuweze kuwa siku zote na wito wa kukumbuka kushukuru kwa yote tunayojaliwa, ili mwisho tupewe tuzo kama aliyopewa mama yetu Bikira Maria. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Victor Bigemano, mwaka wa 4, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Katoliki Rulenge Ngara. Tumsifu Yesu Kristo.